TV na leo tuko hapa na Mr. Allen. Leo niko hapa kukujuza jinsi ya kutengeneza picha yenye ujumbe ndani yake na ukamtumia mtu picha. Mtu kama ile message hautaki aisome, ataona picha tu kawaida, ila kama kuna mtu umemtumia ile aisome ataichukua ataiweka kwenye application fulani, alafu ile picha akishaifungua utampa secret key, ataona hizo secret key, ataona ujumbe uliokuwa umefanyaje umemwandikia ndani ya ile picha. Ila mtu ambayo labda hahusiki na kujua nini kinachoendelea kwenye hiyo picha, ataona tu ni picha ya kawaida, ila ni picha yenye ujumbe ndani yake. Kwa karibu na mimi, nilichokuwa naomba muweze kusubscribe kwenye channel ya AllyanTV ili kupata mambo mengi mengi zaidi yani. Yaani kaa kijanja, AllyanTV, elimu kwa wote. Poa, tunakuja kwenda hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza unatakiwa uidownload hii hapa application kwenye Play Store. Application yenyewe ni hapa Image Steganography. Utakuwa uidownload kwenye Play Store. Pia tutakwenda kuibonyeza application yetu, itafunguka kama hivyo. Na ikishafunguka tunaona kuna sehemu mbili. Kwanza kuna encode ya kwanza na ya pili ni decode. Hapo kwenye encode ni unaweka ujumbe alafu unautoa. Yaani unaweka ujumbe, tutafungua encode, tunaanza na encode. Hapa tunaambiwa tu upload picha, tunaweka picha ambayo picha ndio itakuwa ndani yake ina ujumbe. Ushaona eh? Unaona kama hapo inafunguka. Tutachagua picha yetu hapo. Naona hapa mimi naenda slow, ila nitaenda kwenye gala ambayo itaweza kuziona kwa urahisi. Kwenye gala hapo, labda nichague hii picha. Mimi kwenye gala nimechagua hii picha Airtel simu. Kwenye secret key hapo unaandika ujumbe ambao wewe hutousahau. Utaandika labda mimi labda niandike kaka kaka. Umeona? Huu ndio ujumbe nitakaoweka ambaye nitampa mtu ujumbe ili aweze kufungua hii code. Kwenye message hapa labda naandika labda hello hello, kuna kitu maybe kibaya, kuna kitu pembeni yako, au ni zawadi au ni nini, utaandika kuna kitu pembeni yako. Then nitabonyeza encode. Tukishabonyeza encode hapo inajitengeneza. Umeona hapo tumeambiwa encode successful. Kwa hiyo hii picha yetu tutakuta kwenye upendo wa document wa download. Then ile picha yetu tutakapoikuta upande wa download, tutaweza kumtumia mtu na yeye akaweza kuisoma. Tunarudi nyuma. Sasa nimeshatengeneza ile picha, nataka nijue na nini. So, kama ulivyokumbuka tunakuja kwenye decode. Decode ni picha uliotumia wewe, sasa unataka kuijua ina nini. Tunakumbuka picha yetu ilikuwa kwenye upload, ndio? Na upload ilikuwa kwenye upande wa download. Tunakuja hapa download hapa, tunaibonyeza download, picha yetu imefanyaje? Imekuja. Tunaambiwa tuweke key. Kama mnakumbuka key hapa tuliandika kak. Tukishaandika kak, alafu tuna decode. Tunaona imekuja ujumbe decode successful, na ujumbe tulipata hello, kuna kitu pembeni yako. Umeona? Kwa hiyo kufikia hapa itakuwa tumeweza kutengeneza ujumbe wetu kwa kuficha ndani ya picha. Kwa hiyo hiyo picha tunaweza tukamtumia mtu mwingine na akaweza kuisoma. Unaweza ukamtumia kutumia sender, WhatsApp au ukamtumia email, ni wewe tu mwenyewe. Kaa kijanja. AllyanTV, elimu kwa wote. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili watu wengi waweze kujifunza. Pia kabisa tuna group letu liko WhatsApp, mnaweza mkajoin pale kwenye group letu. Tuna Allian Online Services, tunatoa huduma mbalimbali za kimitandao. Karibuni.